E bwana, tarehe 13 ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambako kulikuwa kuna mtanange mkubwa sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambako ziliweza kuchuana timu mbili kubwa hapa nchini Tanzania, nikizungumzia Simba Sports Club lakini pia na Dar Young Africans, ambako mchezo huo uliweza kutamatika kwa goli 2-1, ambako goli mbili hizo waliweza kuzipata mabingwa Dar Young Africans, lakini goli moja liliweza kuibuka kwa Simba Sports Club. Na mpaka sasa hivi amini katika mitandao ya kijamii inaonekana Yanga kuweza kuishika mitandao ya kijamii barabara mara tu baada ya wao kuonekana kuwa vizuri katika mchezo wa ngao ya jamii ambao mpaka sasa wameweza kulishikilia na rekodi hiyo imeweza kubaki katika upande wao. Goli mbili hizo ziliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele na goli ya Simba liliweza kufungwa na Pape Ousmane Sakho, pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama ambako aliweza kuscore goli moja zuri sana Pape Ousmane Sakho. Tukirudi moja kwa moja kwa mashabiki wa Simba, mara tu baada ya mchezo huo kutamatika, walionekana kuweza kutoa kashfa na maneno mengi kwa kocha Zoran Maki ambako walidai kwamba kwa kikosi ambacho waliweza kukiweka kilikuwa ni kikosi kisichoweza kuweza kutoa ubingwa wa ngao ya jamii kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji wengi wa kigeni. Kwa namna hiyo walikuwa bado hawajaweza kuweza kusomana. Kwa hiyo alitakiwa kuweza kuwaingiza wachezaji wa kigeni kipindi cha pili kwenye dakika za mwisho mwisho. Na hii pia imeleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya kumuona mchezaji kama Moses Phiri akiwa katika benchi, lakini mchezaji kama Shomari Kapombe pia akiwa benchi, ambaye wengi tulitarajia kwamba pengine angeanza kwa sababu ni wachezaji wazoefu. Zoran Maki amejibu mashtaka ya hao watu. Amesema kwamba kocha mkuu wa Simba Zoran Maki amesema walikosa umakini kipindi cha pili, jambo lililowafanya wakafungwa kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Yanga 2 Simba 1. Mabao ya Yanga yaliweza kufungwa na Fiston Mayele dakika 49 na dakika 80 lilikuwa ni bao la ushindi kwenye mchezo huo baada ya kumfunga Beno Kakolanya. Bao la Simba lilifungwa na Pape Ousmane Sakho ambaye aliweza kupachika bao hilo akitumia pasi ya Clatous Chota Chama. Maki amesema ilikuwa ni mechi ngumu na yenye ushindani mkubwa, tulishindwa kwenye umakini katika kipindi cha kwanza, jambo ambalo lilitufanya tushindwe kufanya vizuri. Na hivyo ndivyo kocha Zoran Maki alisema, na akaendelea kwa kudai kwamba mashabiki wa Simba Sports Club waweke matumaini makubwa katika mzunguruko wa ligi kuu hapa nchini Tanzania, kwa sababu ana matumaini makubwa na mzunguruko huo, na ana matumaini pia katika klabu bingwa anaweza kufanya vizuri, hivyo wasiweze kukata tamaa na waongeze juhudi. Lakini mara tu baada ya kuweza kuhojiwa na mwanahabari mmoja kwa nini hakuweza kuwapanga wachezaji kama Moses Phiri lakini pia Shomari Kapombe, ambao Shomari Kapombe kwa 100% anakuwa na fit katika mechi kubwa kama zile, akadai kwamba yeye huwa anatumia wachezaji kutokana na mazoezi yao ya mwisho ambao wameweza kuyafanya. Hivyo mazoezi ya mwisho yalimuonyesha Shomari Kapombe kuwa dhaifu, lakini pia Moses Phiri pia kuwa dhaifu, zikampelekea kwamba mpaka kutokuwapanga katika mechi hiyo ya mwisho. Na kuanzia hapo sasa ndipo mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ulipoweza kutokea, na mara tu baada ya kuweza kuhojiwa na kudai kusema hiki ambacho ameweza kukisema, imeonekana komenti nyingi sana katika mitandao ya kijamii, nyingi zikiweza kumlaumu kocha Zoran Maki. Na tukipita na komenti moja moja za wanasimba na mashabiki kwa ujumla, kuna mmoja amesema kwamba kwa upande wangu Zoran Maki amefeli vikubwa, kwa sababu ukimwangalia mchezaji kama Shomari Kapombe alipaswa kuweza kuanza pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, angetuletea matunda. Lakini pia kuna mwingine ambaye amesema kwamba kwa nini hakuweza kumchezesha Moses Phiri, mchezaji ambaye tuna matumaini naye makubwa kwa sababu ameweza kucheza mechi nyingi kubwa. Lakini kuna hapa chini amedai kwamba shida yangu mimi sio kocha, na naona kwamba wachezaji hawakucheza kwa kujitoa. Tukiangalia Yanga namna walivyokuwa wanajipanga na kuweza kucheza, wameonekana kujitoa kwa kasi kubwa sana. Simba sijui tunafeli wapi. Kuna mwingine hapa chini ameweza kucomment akasema kwamba inavyoonekana wachezaji wetu ambao tumeweza kuwasajili hawakuwa vizuri, na hivyo pengine msimu huu wa ligi kuu pia ukaenda Yanga. Kuna mwingine hapa amesema kwamba Simba ni timu kubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini tunafeli kwa makocha tu. Kocha kama Zoran Maki miondoko yake ni kama ile miondoko ya Gomez ambaye pia alikuwa akiangalia namna ambavyo wanacheza katika mazoezi afu kija kuwapanga katika mechi, hapo tu anakuwa anatuumiza. Kuna mwingine hapa amesema kwa mara nyingine tena naumia moyo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alafu kocha unasema kwamba heti hatukuwa vizuri. Hawakuwa vizuri vipi wakati wachezaji wote wazuri ambao umewahitaji umeweza kukabidhiwa? Kuna mwingine hapa chini amesema wala kocha asitudanganye kwa matumaini ya kusema tunaweza tukachukua tena tunaweza tukachukua mzunguruko wa Premier League hapa nchini NBC hapa nchini Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti, lakini komenti kubwa ya mwisho, huyu ni mwana Simba ameanza kwa emoji ya kulia, alafu chini akasema ningekuwa mimi nina uwezo wa kuamuru basi ningeamuru kocha akaondoka akabaki Selemani Matola. Na hiyo ndiyo komenti ya mwisho ya mwana Simba ambayo ameweza kucomment. Kikubwa tu ni kukumbushe na cha kukumbuka ni kwamba kocha Gomez naye pia alikuwa na miondoko kama ya Zoran Maki ya kuangalia mchezaji katika mazoezi alafu kisha kuweza kumpanga katika uwanja siku ya mazoezi. Matokeo yake inaonekana kufeli kabisa, na hii ndivyo ilivyotokea pia Benjamin William Mkapa. Kikubwa tu ni kwamba nikukumbushe usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako ile na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Hii ni Ramso TV.